الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له هاديا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فصلوات ربي وسلامه عليه ما ذكره الذاكرون الأبرار، وصلوات ربي وسلامه عليه ما تقلب الليل والنهار. اللهم صل وسلم على نبيك محمد في الأولين، اللهم صل وسلم على نبيك محمد في الآخرين، اللهم صل وسلم على نبيك محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ثم اعلموا بارك الله فيكم أن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من البدع والضلال والنار. أيها المسلمون عباد الله، baada ya kumhimidi subhanahu na kumwombea ziada ya sala na salam Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hakika kazi aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala ameitekeleza, nasaha amezitoa, mwongozo ameutoa, na dini ameifundisha. Tarakana ala almahajjati albayda lailuha kanahariha la yazighu anha illa halik. Juu yetu ni kuyatekeleza mafundisho ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ili kesho yaum alqiyama tukajumuike naye salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Faqad dharafat aynahu shauqan ila ikhwani, kwani macho yake yaliwahi kububujikwa na machozi kwa hamu aliyokuwa nayo ya kuonana na ndugu zake. Masahaba wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wanamuona siku moja Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam macho yake yanatiririkwa na machozi, wakamuuliza, ya Rasulullah, ni jambo gani ambalo linakuliza? Faqala alayhi salatu wassalam, atamanna law raaitu ikhwani, natamani lau ningeliwaona ndugu zangu. Masahaba wakastaajabu, wakasema, ya Rasulullah, awalasna ikhwanak, kwani sisi si ndugu zako? Faqala alayhi salatu wassalam, antum ashabi, nyinyi mnaitwa masahaba zangu, ama wale ambao wanaitwa ndugu zangu, faqaumun yatuna min ba'di fayu'minuna bi walam yarawni, ndugu zangu ni watu ambao watakuja baada yangu wataniamini mimi mtume wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, walam yarawni, ile hali hawajaniona. Tunataraji tuingie katika nduguze Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ambao walimtoa machozi Rasulullah shauqan ilayhim. Ayuha almuslimuna ibadallah, mtume huyu anaondoka, hakuna jambo ambalo alitakiwa tufunze isipokuwa ametufunza sawa sawa, iwe ni katika maslahi ya dini yetu au katika maslahi ya dunia yetu. Anasema mmoja katika wanafunzi wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tarakana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam wama min ta'irin yatir illa wa a'tana fihi ilma. Ametuacha Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ile hali hakuna ndege anayeruka angani isipokuwa kama kipo kitu alitakiwa atufundishe kuhusiana na ndege huyo, ametufundisha. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik wa an'im ala hadha an-nabiy al-ummi alladhi yajidunahu maktuban indahum fi at-taurati wal-injil ya'muruhum bil ma'rufi wa yanhahum 'anil munkar Wa yuhillu lahum at-tayyibati wa yuharrimu alayhim al-khaba'ith wa yadh'u anhum israhum wal aghlal allati kanat alayhim. Ayuha almuslimun ibadallah, utangulizi huu ni ufunguo wa vitu vingi ambavyo tunaweza kuvizungumzia. Tunaishi katika kipindi ambacho dunia ina uhitajio hasa wa kuyatambua maelekezo ya Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Dunia haijui inapoelekea, inatakiwa ishikwe mkono irudishwe kwenye kitabu cha Allah subhana na sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Haya masiku ya karibuni mmesikia habari nyingi za kusikitisha, lakini miongoni mwa zile ambazo zimegonga vichwa vya habari ni baadhi ya vijana kutuhumiwa kuwaua wazazi wao kwa mikono yao. Matukio kadhaa yameripotiwa, lakini kama nitakuwa sijakosea ni jana au juzi, tukio moja liliripotiwa, nafikiri kutokea Mbeya kama sijasahau. Inaripotiwa kwamba kuna kijana mmoja mtu mzima kwa mikono yake amemkatakata mzazi wake kwa kisu mpaka akaiaga dunia. Malamru, eti inasemekana huyu kijana anaamini kuwa mzazi wake ni mchawi na anamroga ili asiweze kuendelea kwenye kazi. Tayari yupo kazini, lakini baba yake eti anamroga asiweze kupandishwa cheo. Hivi wazazi wetu wana haja ya kutumia nguvu namna hiyo mpaka waende kwa waganga? Mama zetu wamevumilia tukiwa katika matumbo yao miezi 9. Wazazi wetu wamevumilia kero zetu tukiwa wadogo tunanyonya. Wazazi wetu hawalali usiku, wanakesha, ukilia mama anakunyonyesha. Lakini huyu ndiye ambaye aliuza mali yake ili akusomeshe, amejinyima ili wewe upate, na alhamdulillah mpaka umeajiriwa, umeingia kazini, eti mzazi huyu huyu akuroge akufanyie uchawi ili usipandishwe cheo kwenye kazi yako. Hizi ni akili ambazo hazina akili, zinahitaji akili. Lakini kwa nini yote haya yanatokea? Kwa sababu watu wamekiacha nyuma kitabu cha Allah subhana, watu wamezitupilia mbali sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Haya si ajabu kufanyika, bali zaidi ya haya si ajabu kufanyika kwa yoyote ambaye haitambui thamani ya mzazi, haitambui thamani ya baba, haitambui thamani ya mama, haitambui heshima kubwa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kawapa wazazi wawili. Imefikia ndani ya Qur'an, Allah subhana anawaelekeza Waislamu wawatii wazazi wao wawili, wa in kana kafirain, hata kama ni makafiri, madamu tu taa hiyo si katika yale ya kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma wa sahibhuma fi dunya ma'rufa. Ikiwa atakulazimisha umshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala, fala tuti'huma, usiwatii wazazi wawili. Wasahibuhuma fi dunya ma'rufa, lakini suhubiana nao katika hii dunia kwa wema. Umefika wakati dunia inatakiwa ifumbue macho kwamba haya matatizo yanayotokea kwa watu ambao wamekabidhiwa dhamana labda na nchi zao na serikali zao, wanakwenda kuwapiga visu wazazi wao, wanaweza kuwafanyia nini wasiokuwa wazazi wao? Watu waliodhaniwa labda watawalinda wananchi, watawatetea wanyonge, lakini matokeo yake ndiyo haya. Tutaendelea kulaumiana na tutaendelea kuona ya ajabu zaidi na zaidi, kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ala innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira, yule ambaye atajaliwa maisha miongoni mwenu ataona ikhtilafu nyingi sana. Si ikhtilafu tu kukhtalifiana katika mambo ya kiibada, lakini ni pamoja na yale ambayo yanafanyika kinyume na mwongozo wa Allah subhanahu na sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Fama huwa dawa, dawa ni ipi wakati huo? Fa alaykum bisunnati wa sunnati alkhulafai ar-rashidin almahdiyin tamassaku biha wa addu alaiha bin nawajidh. Dawa pekee ni kushikamana na sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam na mwongozo wa makhalifa wake wanne, tena tuzikamate kwa magego, tuzikamate madhubuti.
Suluhisho, utatuzi uko katika Qur'an na sunna za Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ayuha almuslimuna ibadallah, nimelisema hili min babi tanbih, lakini nililokusudia kulisema mtashangaa, muda umebaki nusu, lakini khutba haijaanza. Nililokusudia kulisema linafanana na hili. Ni matatizo ambayo tunaishi nayo, ni changamoto ambazo tunaziishi, lakini suluhisho bado ni katika Qur'an na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Leo kila mmoja anaishi ana malengo yake, kila mmoja kuna ndoto yake anataka aitimize katika maisha ya dunia. Yuko ambaye anapambana kwenye masomo ili awe tabibu, injinia mfano wake, lakini yupo ambaye anapambana ili awe msomi mkubwa, mwanachuoni ambaye atawaelekeza watu katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwingine amejiingiza kwenye biashara, usiku mchana anahangaika ili amiliki riziki yake ya halali, atoe katika njia za kheri zinazokubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kila mmoja kati ya hawa mfano ana matatizo, ana changamoto katika kazi, lakini suluhisho na maelekezo sahihi ni lazima pia turudi kwenye kitabu cha Allah na maelekezo ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sehemu yoyote ambayo umekwama, kama vijana wa sasa wa zama hizi walivyokwama wakashindwa kutambua nafasi za wazazi wao. Kwa hiyo Muislamu yoyote aliyekwama popote, rejea ya kwanza ni kitabu cha Allah na sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kuna mtu kafanya biashara ya kwanza amefeli, akairudia tena akafeli, akarudia tena akafeli, kabadilisha biashara nyingine ya pili, mara ya kwanza kafeli, mara ya pili kafeli, na mara ya tatu kafeli, mpaka imefika wakati amekata tamaa. Mwingine aliamua kusoma, labda akihisi nikisoma nitakuwa fulani. Amesoma amefeli, anainuka tena amefeli, anainuka tena amefeli, haoni mbele yake isipokuwa kiza. Mwingine kajitutumua akapata ajira, akaona hapa nimepata mkombozi, lakini hajamaliza mwezi kazi imepotea, kibarua kimeota nyasi, anarudi katika ugumu wake wa maisha aliyokuwa nao awali. Tumekaa tunatazamana, tunafurahi, lakini huenda kila mmoja ana sehemu katika hizi changamoto tulizoelezana. Yupo ambaye amekaa anasikiliza khutbat aljumua, lakini kabla ya kuingia msikitini kuna mtu anamdai na tayari ameshamkera. Alitaraji atapata hela yake kabla aljumua, amekwenda kuonana na yule anayemdai akakutana na majibu ya ajabu. Kuna mwingine labda leo alitaraji kwake iwe siku nzuri, labda apate kibarua kipya, amekwenda ofisini kuhakiki, anaambiwa ile nafasi imeshapata mtu. Kuna mwingine alipeleka posa akitaraji kwamba leo atajibiwa, atapata majibu mazuri, lakini amekutana na majibu ambayo yanafanya ashindwe kuielewa khutba ya leo. Hizi zote ni changamoto ambazo tunaziishi, lakini suluhisho ni kitabu Allah na sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ili ufikie katika malengo na ili ufaulu katika lile ambalo unalikusudia. Kwa ufinyu wa muda, si vibaya tukaelekezana mambo matatu manne kutoka kwenye asili ya kitabu cha Allah na sunna sahihi za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Haya maisha tunayoyaishi sisi sio wa kwanza, kama ambavyo sisi sio wa mwisho. Tutaondoka, watakuja wengine, wataishi. Dunia ndiyo hii hii, ijapokuwa kesi nyingi na matatizo mingi dunia inasingiziwa. Dunia imeharibika. Imeharibika lini? Ardhi tunayotembea juu yake ndiyo waliotembea masahaba wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mbingu iliyotufinika ndiyo iliyomfinika Nabiyullahi Adam, ndiyo iliyomfinika Nabiyullahi Muhammad, ndiyo iliyomfinika Abu Bakar Siddiq na Umar ibn al-Khattab na Uthman ibn Affan. Ardhi hii hii ilikanyagwa na waja wema walioneemeka, na ardhi hii hii ilikanywagwa na waovu walioangamizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ad-dunya hiya dunya, dunia ndio ile ile. Kinachobadilika ni wale wanaokuja juu ya mgongo wa ardhi, ni wale waliopo duniani. Kwa hiyo kwanza usinyong'onyee, usikate tamaa kuona kwamba dunia kiza chake kimetanda mbele yako, haisongi hairudi, hujui nini cha kufanya. Dunia haina tatizo, tatizo unalo wewe.
Kwa hiyo ili tufaulu na tufikie katika malengo, tuzingatie yafuatayo. Al-amru al-awwal, jambo la kwanza, wuduhul hadaf. Ishi duniani ukiwa unajua unataka nini. Tunaambiwa mmoja wenu asiwe kigeugeu, la yakunu ahadukum immaa in ahsana an-nas ahsant wa in nasau asatu walakin wattinu anfusakum in ahsana an-nasu ahsantu wa in nasau tajannabtu isaatahum. Msiwe bendera fuata upepo. Watu wakifanya kheri nanyi mnafanya, watu wakifanya shari nanyi mnafanya, lakini zidhibitini nafsi zenu. Watu wakifanya kheri fanyeni nao, watu wakiharibu waacheni, maana kuharibu sio malengo yenu. Kwa hiyo ili ufanikiwe unatakiwa ujue nini unataka. Na tunaposema nini unataka, hili ni swali kubwa sana. Kuna ile nini unataka, alafu jibu lake liko ndani ya Qur'ani moja kwa moja, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ndio lengo kubwa la kuletwa duniani. Lakini tukija katika haya mengine ya fantashiru, kila mmoja ana lake akilini. Sasa ainisha unataka kuwa nani, unataka ufike wapi. Sio leo unaona muuza chips yesi anapata faida, kesho unaamka na kibanda cha chips. Leo unaona muuza karanga yesi biashara imemkubali, kesho umeamka na karanga. Yaani ndani ya mwezi mmoja umefanya biashara 30. Alafu mimi sina mkono bana, kila biashara ninayofanya inanikataa. Kwa staili hii lazima zikukatae. Wuduh alhadaf, aina anta wa aina tadhhab, uko wapi na unataka kwenda wapi. Wema waliotangulia walikuwa na mstaajabu sana mtu ambaye anaishi duniani lakini kama vile hayupo, hajui anataka nini na hajui anakwenda wapi. Qala Abdullah ibn Mas'ud, inni la amqutu rajulan farighan la fi amali dunya wala akhira, mimi namchukia mtu ambaye yupo yupo tu, hana kazi rasmi ya kumshughulisha kwa ajili ya maslahi ya dunia yake, wala hana kazi rasmi ya kumshughulisha kwa ajili ya maslahi ya akhira yake. Na siku zote yule ambaye hana lengo, hajui anapokwenda, ndiyo mtu ambaye anaitwa alfarigh, hata kama ana kazi. Kama hujui unakwenda wapi, wewe upo upo tu, hata kama watu wanaona kuna kitu unafanya. Ukienda mashuleni, mara nyingine wanafunzi huwa wanaulizwa, unataka kuwa nani? Nataka kuwa daktari. Na wewe unataka kuwa nani? Nataka kuwa injinia. Na wewe unataka kuwa nani? Mimi nataka kuwa fulani. Kama watoto wadogo wanaulizwa maswali haya na wana majibu, wewe mtu mzima unataka kuwa nani? Idhan, hatua ya kwanza ili uweze kufanikiwa katika malengo yako, wuduhul hadaf, ni lazima lengo lako liwe wazi. Al-amru thani, jambo la pili kwa faida ya muda, at-takhtitu wan-nidhamiyya, uwe na mpangilio na nidhamu katika kuyafikia malengo. Uwe na mpangilio na uwe na nidhamu. Mpangilio na nidhamu ndio utaratibu wa Uislamu. Ndio maana ukiangalia mambo yetu yote ndani ya dini yanafanywa kwa nidhamu na yanafanywa kwa mpangilio. Ziangalie ibada zote. Chukua tu kwa mfano ibada ya kufunga Ramadhan, ibada ya kuhiji na ibada ya sala. Ndani ya siku tunaswali swala tano kwa mpangilio maalum ndani ya maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Hii ni takhtit na nidhamia. Faman salla dhuhra waqta al-asr fala salata lahu, bimaana atakayeswali ya dhuhuri wakati wa alasiri huyu hana swala. Ndio hiyo hiyo ina raka nne kwa takbira hizo, kwa rukuu hizo, kwa sujudu hizo, lakini madamu ni swala ambayo imetolewa katika utaratibu inakuwa batili. Wakadhalika alhajj, alhajju ashhurun ma'lumat, hija ni ibada ambayo inatekelezwa kwenye miezi maalum. Anayetekeleza ibada ya haji nje ya miezi hiyo amekwenda kinyume na nidhamu, hamna ibada. Wakadhalika siyamu Ramadhan, shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran. Qabla dhalika ya ayuha alladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat. Ni yapi hayo ayyaman ma'dudat? Shahru Ramadhan. Kwa hiyo atakayefunga funga ya Ramadhan fi shahri Shaaban hana Ramadhani huyo. An-nidhamia, nidhamu. Kwa hiyo ili ufikie katika malengo baada ya kuyajua, ni lazima uwe na mpangilio na uwe na nidhamu. Na hakika katika watu ambao wanatakiwa kuwa mstari wa mbele kwenye mpangilio na nidhamu ni sisi Waislamu.
Lakini maal asafi shadid, katika kupangilia mambo yetu na kunadhimu mambo yetu, huu utaratibu umechukuliwa na wengine wasiokuwa Waislamu, na wallahi wameutekeleza, na hivi sasa matunda wanayala. Rudi kidogo ndani ya Qur'an uone msingi huu wa at-takhtit wa nidhamia jinsi ulivyofanyiwa kazi tangu zama na zama. Nabiyullah Yusuf alayhi salatu wassalam, wa huwa fi sijin, mfalme huku uraiani anaota ndoto inakosa wa kuifasiri katika wale walio huru, ikaonekana hakuna wa kufasiri zaidi ya Nabiyullah Yusuf. Anapelekewa ile ndoto, na kweli Allah subhana alimpa ilmu ya tafsiri rua, akajua maana ya hii ndoto akaifasiri, lakini ndani yake akatoa mpango kazi ili watu waishi salama kwa mujibu wa hiyo ndoto ambayo lazima itokee. Qala tazra'una 7 sinina da'aba fama hasadtum fadharuhu fi sumbulihi illa qalilan mimma ta'kulun thumma ya'ti min ba'di dhalika sab'un shidad ya'kulna ma qaddamtum lahun illa qalilan mimma tuhsinun thumma ya'ti min ba'di dhalika 'amun fihi yughathu an-nas wa fihi ya'sirun. Nendeni, mpango umekamilika. Jamani, hiyo ndoto kuna matatizo yatatokea, ukame utakuja miaka 7. Sasa cha kufanya kabla ya huu ukame, limeni sana na ardhi itakuwa ina rutba. Mkishavuna ngano hii acheni kwenye mashuke yake, msikoboe wala msisage, kwani baada ya hii miaka itakuja miaka 7 migumu. Kile mlichokiweka kama hazina mtatumia ndani ya hiyo miaka 7. Ikimalizika hiyo 7, utakuja mwaka wa kheri na faraja, watu watarudi kwenye kilimo kama kawaida. Kwa hiyo huu ni mpango ulitolewa na nidhamu ikafuatwa, malengo yakatimia na kukamilika. Kwa dini ya Uislamu ni dini ya mipango na ni dini ya nidhamu. Rudi ndani ya Qur'an, Suratu Nisa aya 102. Allah Subhanahu wa Ta'ala anawafundisha Waislamu salat al-khawf. Ukiangalia salat al-khawf jinsi inavyoswaliwa, hizi imani za mtaani mtaani tunaweza kusema ukiwa katika swala Allah anakulinda. Kwa hiyo tuswalini tu pamoja, turukuu, tusujudu, Allah atatulinda, adui hawezi kutufikia. Lakini Allah akasema hapana, mpango hauendi hivyo. Hapa mko vitani, sio uraiani. Wa idha kunta fihim faqamta lahum as-sala faltaqum ta'ifatun minhum ma'aka walyakhudhu aslihatahum fa idha sajadu falyakunu min waraikum waltati ta'ifatun ukhra lam yusallu falyusallu ma'ak. Kwa tafsiri naomba mrejee Suratu Nisa aya 102. Lakini Allah anatupa mpango ili tuweze kufanikiwa katika hii vita, kwamba hata mnapoingia katika swala msiswali kwa utaratibu ule mliouzoea. Hii ni sehemu nyingine, utaratibu ni mwingine, mpangilio ni mwingine. La sivyo mtajitia mna imani, mtasujudu, adui atakuja atawamaliza. At-takhtitu wan-nidhamia. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anakwenda kumtembelea Saad ibn Abi Waqqas fi hajjati alwadaa, akiwa anaumwa na maradhi ya mishtadi. Saad anamwambia Rasulullah, ya Rasulullah, naumwa na mimi nina mali nyingi na niliye naye katika warithi ni mtoto wangu mmoja tu, alafu wa kike. Kwa hiyo unaonaje inafaa kutoa sadaka theluthi mbili ya mali yangu? Bwana Mtume akasema hapana. Basi natoa nusu ya mali? Hapana, natoa theluthi moja ya mali yangu kwa ajili ya Allah. Bwana Mtume akasema theluthi inafaa ijapokuwa bado kubwa. Kisha akamwambia Saad ibn Abi Waqqas, at-takhtit wan-nidhamia, hata kwa malengo ya mbali zaidi. Akamwambia innaka ya Saad, hakika wewe Saad, antadhara warathataka aghniya khairun laka min antadharahum alatan yatakaffafuna an-nas, kuwaacha watoto wako wakiwa wanajiweza wamepata cha kurithi ni bora kuliko kuwaacha maskini hohe hahe wanaombaomba watu. Kwa hiyo katika matumizi yako uwe na mpango, kuna na hawa watoto pia. At-takhtitu wan-nidhamia. Kwa hiyo baada ya kujua malengo, kinachofuata ni mpangilio na nidhamu. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. Lillahi hamdal hamidin wa shukru lillahi shukra shakirin. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على الهادي إلى صراط مستقيم وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم، نبينا Muhammad بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم أما بعد. الأمر الثالث، jambo la tatu, yalikuwa takriban matano au sita, lakini naomba mniruhusu nimalizie na hili La tatu, kwa muda mwingine tutakwenda kwenye mambo mengine. Jambo la tatu ili ufikie kwenye malengo, aljiddu wasabru walmuthabara, kuwa na jitihada kuyafikia malengo na kuwa na uvumilivu kwa changamoto zinazotokea kwenye kuyaendea malengo. Waarabu wanasema anayetaka kurina asali akakosa kuvumilia mashambulizi ya nyuki atatoka na nundu tu, hatatoka na asali. Kwa hiyo kama kuna sehemu unakwenda kuvuna asali ni kitu cha thamani, na mpaka unakwenda kuivuna umejua thamani yake, na unajua wenye hii asali ni nyuki na hawatakuacha salama. Lakini madamu lengo lako ni asali, hawa nyuki utaangalia namna yoyote wasikudhuru, na ikitokea wanakushambulia utavumilia ili ufikie kwenye malengo. Hakadha kullu lahdaf, hivi ndivyo inavyotakiwa katika malengo yote, madamu ni malengo ya halali. Jitahidi alafu kuwa mvumilivu katika kuyafikia malengo. Nyinyi mna mifano mingi ya watu ambao walikuwa wanaitafuta dunia. Mtu ndani ya miaka 10 anataka afike kwenye lengo fulani, ndani ya miaka 10 anaendelea kuvumilia, anaendelea kupambana, anaendelea kutafuta mpaka anafika. Nisiwapeleke nje ya nchi, hapa hapa Tanzania, hapa hapa Tanzania takriban viongozi wengi wa kisiasa wenye vyeo vya kugombea, unakuta mpaka anafikia kwenye kile cheo, inawezekana kadunda mara mbili mara tatu. Mwaka huu kagombania auti, miaka 5 ijayo anasema napambana tena, anakwenda kujiandaa baada ya kufeli, anaingia tena. Inawezekana kaumizwa, anarudi kujiandaa, anaingia tena. Mwisho wa siku kafaulu, kafika kwenye lengo lake. Tunazungumzia lengo, haijalishi ni la sawa au si la sawa. Sasa wewe madamu malengo yako ni ya sawa, kwa nini unashindwa na wale ambao mara nyingine malengo yao pia ni ya kumkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala, lakini wanavumilia, wanasubiri mpaka wanafika kwenye malengo. Tumalizie na kisa cha msomi mmoja anaitwa Baqi ibn Makhlad rahimahullahu ta'ala. Huyu bwana alisafiri takriban masafa yasiyopungua kilomita 500, anatoka Andalus Spain anakwenda Baghdad. Lengo lake anakwenda kujifunza kwa al-Imamu Ahmad ibn Hanbal alayhi rahmatullahi ta'ala. Anafika njiani na amekaribia Baghdad, anapewa taarifa kwamba al-Imamu Ahmad ibn Hanbal yuko kizuizini, haruhusiwi kumfundisha mtu yoyote. Ilikuwa ni baada ya ile fitna iliyokuja kwamba Qur'ani imeumbwa. Nafikiri hilo mnalijua. Yule bwana anasema nimeshafika, nitafanyaje? Wacha niende hadi Baghdad. Amefika Baghdad, akaulizia nyumba ya Imamu Ahmad ibn Hanbal, akaelekezwa. Akagonga mlango, Alimamu Ahmad akafungua. Nani? Akamwambia mimi ni fulani, nimekuja lengo langu nijifunze kwako, lakini nimepata taarifa kwamba uko kizuizini, uko nyumbani kwako, lakini huruhusiwi kuwapa watu ilmu, na mimi nimekuja kwa lengo hilo, tunafanyaje? Alimamu Ahmad akamwambia ndio hivyo, na hamu kweli ya kusomesha, lakini nimezuiwa, isipokuwa wewe kwa sababu umetoka mbali, siwezi kukuacha hivi hivi, himma yako ni kubwa, tufanyeje? Wakashauriana. Huyu bwana akasema nitakuwa nakuja kila siku na mavazi ya ombaomba, navaa mavazi ya ombaomba, nakuja kwako kama vile naomba, nagonga mlango, ajarakumullah, unanifungulia kama vile unataka kunipa msaada, na wakati huo kama vile unataka kunipa msaada utanisomea hadithi moja mbili mpaka tatu. Kila siku tutakuwa tunafanya hivi. Alimamu Ahmad akamwambia sawa, maadamu tu ukitoka kwangu usiende sehemu nyingine kujifunza, kwa sababu ukienda kwenye vyuo vingine watu watajua huyu ni mwanafunzi. Kwa hiyo hata unapokuja kwangu katika muonekano wa ombaomba watajua unakuja kujifunza. Kwa hiyo baki hivyo hivyo mgeni. Kweli huyu bwana aliendelea na huo utaratibu. Angalia ilmu jinsi watu wanavyoipata kwa shida, wanavumilia. Kila siku anakwenda pale, anagonga mlango, hadithi moja mbili tatu, anaondoka, mpaka imefika wakati alimamu Ahmad akaachiwa huru. Kwa hiyo alikuwa anapokaa katika vikao vyake vya ilmu anawafundisha wanafunzi. Akiingia huyu bwana Baqiyu ibn Makhlad anasema huyu anastahili kuitwa talibul ilmi.
Alikuwa na malengo, alikuwa na mpango, lakini alivumilia kwenye ule mpango mpaka akafikia kuvaa mavazi ya ombaomba na watu kumuona ombaomba. Faida ni nyingi, ya kusemwa ni mingi, lakini muda si rafiki. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atufanyie sahali katika mambo yetu, tuweze kuyakamilisha malengo yetu, tujiwekee malengo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anayaridhia, anayapenda, ili tuyakamilishe yale yetu ya kidunia, lakini pia iwe sababu ya kuridhiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahu azama qadra jahi Muhammadin wa analah fadlan ladayhi azima fi muhkam tanzili qala li khalqi sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.